Je, ulifahamu ni sababu gani sasa hivi Rais William Ruto ameweza kutii amri yake Raila Odinga na hatimaye kuweza kumuita ofisini kwake kwa mazungumzo? Mwalimu Dida ambaye alikuwa mgombea urais awali, siku ya leo ameweza kufichua siri kubwa ambayo Wakenya hawakuweza kuifahamu kuhusiana na Rais William Ruto kumwalika Raila ofisini kwake. Kaa kitako, bonyeza alama ya like na usubscribe niweze kukupasha yote. Rais William Ruto ameweza kuwashangaza watu wengi siku ya jana alipoweza kumwambia Raila hadharani kwamba anataka kukutana naye kwa mazungumzo ya ana kwa ana katika kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii ya Twitter. Rais Ruto alimwambia Raila kwamba anaenda Tanzania na atakaporudi Raila ajisikie huru kufanya mkutano wa kibinafsi naye. Kwa sababu hiyo, viongozi wengi waliingia kwenye mitandao ya kijamii kuzungumzia suala hili, huku wa hivi punde akiwa mgombea urais wa zamani Mwalimu Abdu Badida. Hata hivyo, Dida ametumia mtandao wake wa Twitter kutabiri ama kueleza sababu kuu inayowezekana kwa nini Rais William Ruto ameamua kutangaza kuhusu mkutano huo hadharani. Amedai kuwa huenda ni kwa sababu Raila hapokei simu zake Ruto, na nikinukuu alisema hivi: ukweli kwamba hii imechapishwa hapa kwa ulimwengu na kusainiwa na rais inamaanisha kuwa simu zake hazipokelewi na Raila. Lakini ni nini kingemtisha rais kufikia kiwango hiki cha kuweza kupublish taarifa ama kumwalika Raila kupitia ukurasa wake wa kijamii ambapo hiyo ni public platform? Nikiweza kurejelea maneno rasmi aliyoweza kuyanukuu Mwalimu Dida kama unavyotazama kwenye screen yako: the fact that this has been published here for the world and signed by the president means that his calls are not being picked. But what would scare the president to get to this level? Probably why Rigathi left to go get embarrassed abroad. Hata hivyo, Mwalimu Dida aliweza kuchapisha ujumbe huo kupitia mtandao wake wa Twitter. Aliweza kuibua hisia kali baina ya Wakenya wengi wakiweza kumuunga mkono. Na pia ikumbukwe kuwa mtazamaji, makubaliano kati ya Raila na Ruto yamekuwa maombi ya watu wengi. Hii ni kwa sababu ya mvutano wa kisiasa ambao umeshuhudiwa nchini, lakini pia hii itatokea kama pigo kubwa kwa wafuasi wakuu wa muungano wa Kenya Kwanza ikiwemo Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro na hata Kimani Ichung'wah. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani ni sawa kwake Raila Odinga kukutana naye Ruto kwa mazungumzo haya? Ama je, unadhani Raila Odinga asiweze kukutana naye Ruto na aendelee kumpuuza? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.